Mpaka hapo ulipo umefikia hatua ya ngapi kuelekea uhuru wa kifedha? Unajua umefikia hatua ya ngapi katika hatua kubwa saba za kufikia uhuru wa kifedha? Watafiti, wataalamu na tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba ziko hatua saba za kufikia uhuru wa kifedha ambazo kila mtu ni lazima azipitie. Inawezekana hata wewe umeshazipitia au unaendelea kuzipitia na haujui uko hatua ya ngapi. Sasa leo nataka nikuelekeze hizo hatua kwa ufupi kabisa ili uweze kujitazama na kujitafuta umefika hatua ya ngapi. Hatua namba 1, kitaalamu hii inaitwa dependent stage. Hii hatua ni pale ambapo unakuwa tegemezi kabisa, huwezi kufanya maisha na kuendesha maisha bila nguvu ya watu wengine. Wengine unakuta wako kwenye mikopo mibaya, wengine unakuta maisha yao hayawezi kwenda bila kusaidiwa, wengine hayawezi kwenda, wengine hawajaanza kutafuta hela kabisa. Hatua ya pili kitaalamu inaitwa solvency stage. Ni pale ambapo umeanza kutafuta hela na ile pesa unayoitafuta inaweza kukidhi mahitaji yako tu na inaisha. Ya unatafuta pesa unaoipata, unaitumia, inaisha yote, lakini mahitaji kidogo, yani the level of your income and the level of your expenditure is equal to zero. Yani ukichukua mapato ukachukua na matumizi unapata sifuri, yani hakuna kinachobakia. Stage number 2. Stage number 3 ni hatua ambayo kitaalamu inaitwa stability level, stable level, stability stage, hatua ya kuimarika. Hii hatua unakuwa na ability ya kukidhi mahitaji yako. Baada ya hapo unakuwa na uwezo pia wa kubakiza au kuanza kujenga tabia na nidhamu ya kuweka akiba. Hatua ngapi hiyo? Ya tatu. Unakuwa na uwezo wa kuanza kuweka akiba kwa mwendelezo. Sio unaweka leo kesho umetoa. Unaweka akiba kwa mwendelezo. Kama unaweka leo unatoa, unaweka leo unatoa, bado wewe unachezea hatua ya pili. Maana yake kipato chako na matumizi yako ziko the same. Hatua namba 4. Hii hatua inaitwa security stage. Security stage ni hatua ambayo unapata pesa, unatumia, umeweka akiba. Sasa hii stage ya 4 umeanza kuwekeza, umeanza kununua bonds and shares, umeanza kununua viwanja kwa ajili ya investment, umeanza kufanya investment kwenye kilimo, umeanza kufanya investment kwenye let's say kununua asset mbalimbali kwa ajili ya kuzikodisha kwa watu, wanakuletea pesa na namna kama hiyo. Ukianza kufanya investment, you are at the stage number 4. Stage number 5, hatua namba 5 inaitwa financial independent. Financial independent ni pale ambapo unafanya kazi, unapata pesa, maisha yanaendelea. Lakini katika hii stage number 5 unaweza ukasurvive kwa kutumia pesa ya uwekezaji. Umejenga nyumba, wanakulipa zile kodi. Kodi zile tu zinatosha kuendesha maisha yako. Uko stage number 5, financial independent. Au umewekeza kwenye bonds, umewekeza kwenye shares, umenunua hisa mbalimbali kwenye makampuni na taasisi mbalimbali. Halafu zile shares and bonds zinaweza, zile returns zinaweza kuendesha maisha yako bila wasiwasi, bila stress, bila hoja. Wewe uko hatua ya 5, manake unaweza hata ukiumwa, ukaugua, ukapatwa na kachangamoto, bado unaweza kukaa ndani, uwekezaji wako ukakuweka mjini. Money is working for you. You can survive at stage number 5. Hatua ya sita, stage number 6, ni pale ambapo kwanza inaitwa ni financial freedom. Financial freedom ni hatua ambayo unakuwa na uwekezaji unaozalisha pesa na ile pesa inatosha kuendeshea maisha yako na inabaki salio ambayo tunaita emergency fund. Inakuwa kwa ajili ya dharura. Maana hiyo hatua ni hatua ambayo ni very very good. Maana kuna uwezo wa kuendesha maisha yako hata kama umekaa, umetulia, umerelax, maisha yanaenda. Uwekezaji uliofanya unaweza kutengeneza kipato ambacho tunakiita kipato tuli au passive income. The income that you generate without your time, without your energy, Without your direct consignment, without your presence na vitu kama hivyo. Hiyo ni income nzuri sana ambayo inakuwa amount to financial freedom. Stage number 6. Hatua namba 7 tunaita financial abundance level, hatua ya utele. Unakuwa na uwezo wa kuzalisha pesa nyingi sana ambazo ukitaka kufanya kitu chochote unakifanya bila wasiwasi, bila pressure, bila maswali, bila hoja, yani kipo direct. You can do whatever you want to do freely, comfortably, bila kuwa na stress. Huwazi hela. Hela tayari sio tatizo tena, maanake you are at the abundant stage. Abundance, unajua utele, utele, yani ile utoshelevu uliotosheleza na kumwagika. Uko hatua namba ngapi? Ya kwanza utegemezi, ya pili kipato, matumizi ziko sawa, ya tatu umeanza kuweka akiba, ya nne umeanza kuwekeza, ya tano uwekezaji unakupa maisha, ya sita uwekezaji unakupa maisha na kubakiza emergency, ya saba uwekezaji unakupa maisha na zaidi na zaidi na utele na ziada. At which stage are you right now? Niandike kwenye comment, halafu share kwa mwingine na rafiki yako ili aweze kujua kwamba financial freedom journey ni hatua na ni safari ya kila mmoja wetu, na ni muhimu kila mmoja kujua yuko hatua namba ngapi. Nitafurahi kuona comment yako kujua wewe umefika hatua au level namba ngapi. Swali, unawezaje kufikia financial freedom? Vitu vitatu. Cha kwanza, lazima uwe na maarifa. Elimu ni muhimu zaidi. Huwezi kufikia kitu usichokijua na usichojua mikakati, mbinu, mipango, namna ya kukiendea na kukifikia. Elimu ni muhimu. Jambo la pili, kuwa mtu wa mipango. Lazima uwe na malengo ya kufikia uhuru wa kifedha. Yaani una elimu halafu una malengo, una mipango ya kufikia uhuru wa kifedha. Hatua, una malengo, unajua unatokaje, unataka kuwekeze wapi kwenye shares, unataka kuwekeze wapi real estate, unataka kuwekeze wapi, itakuchukua muda gani? Mipango na malengo ni kitu muhimu ili kufikia financial freedom. Jambo la tatu, discipline, commitment. Discipline, commitment, focus, consistency. Wewe bila discipline, bila commitment, bila focus ni vigumu sana. Consistency, discipline, focus, commitment ni vitu ambavyo vitakufanya uwe ni mtu ambaye uko determined, huyumbishwi yumbishwi, hutetereki, huhamishwi na mtu yeyote, huwezi kuyumbayumba, uko straight, unajua unachokitafuta. Tafiti inaonyesha kwamba ukiwa na malengo na mipango unakuwa na 90% za kufanikiwa kuliko mtu asiye na malengo na mipango. Mtu asiye na malengo na mipango anaishi kwa hisia, lakini pia anaishi kwa kubahatisha, anaishi kwa bahati nasibu, anabeti maisha. Huwezi kufikia financial freedom kwa kubeti, tusidanganyane, huwezi. Huwezi kufikia financial freedom kwa kubeti maisha. Plans are important, strategies are important, commitment and focus ni vitu ambavyo ni vya msingi sana sana. Siku nikija kwenu, kwenye kampuni yenu, kwenye taasisi yenu, kwenye kanisa lenu au kwenye kikundi chenu, tutaongea mengi zaidi kuhusu financial freedom na financial education na financial literacy kwa ujumla. Sasa najua wakati ambapo sijaja, najua tutaalikana wakati mwingine au kwa wakati fulani, na kushauri endelea kujifunza, soma vitabu hivi. Kuna kitabu hiki kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinachofundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika maeneo matano: how to make, how to spend, how to save, how to multiply and how to invest. Haya ni maeneo nyeti yanayohitaji nidhamu. Bila nidhamu hutoboi. Hiki kitabu kitakusaidia. Ni 15,000 tu. Alafu kuna hiki kitabu kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinafundisha namna ya kutumia pesa kimkakati ili kupiga hatua, ili usije unaendelea kupata pesa at the same time pesa zinapotea bila kujua zimeenda wapi na hujui umefanyia nini. Pesa unaipata na matokeo ulionayo haviendani hata kidogo. Hiki kitabu kitakusaidia kuweza kujijenga na kujiimarisha. Kidogo unachokipata, kikubwa unachokipata kiendane na matokeo, kiendane na hatua, kiendane na level of your economic achievement.
Hiki kitakusaidia sana usipoteze pesa bila kujua zimeenda wapi au kufanyia vitu vya msingi. Kuna hiki kinaitwa Mikopo na Madeni, kinafundisha namna ya kutoka kwenye mikopo mibaya, utumwa wa mikopo mibaya na madeni mabaya, na kujua namna ya kutumia mikopo kitaalamu kwa kanuni wanazozitumia matajiri kujijengea utajiri na uchumi imara. Hiki hapa kinasaidia kutoka kwenye debt and to map your road towards financial freedom, kutengeneza ramani kuelekea uhuru wa kifedha kwa kutumia other people's money, kwa kutumia pesa za watu wengine. Vyote kwa pamoja vikiwa vitatu, package ni 45,000 tu vikiwa vitatu, na unavipata mkoa wowote, tunakuagizia bila wasiwasi wowote. Learn more to earn more and live a great life.